Kuna wakati unaweza ukawa unaona nguruwe wako kama hawakui au unakuta wanakuwa na ukuaji wa polepole. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wengi huwa hawavizingatii ambazo vinaweza vikasababisha nguruwe wako kutokuwa na ukuaji mzuri. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea nguruwe wako kutokuwa na ukuaji mzuri. Kitu cha kwanza ni upotevu wa chakula. Upotevu wa chakula unategemeana na chombo unacholishia nguruwe. Na baadhi ya watu wanakuwa na vyombo ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo ukiweka chakula unakuta nguruwe wanakuwa wanamwaga mwaga ovyo. Sasa kile chakula ambacho kinamwagika ni kwa sababu wewe unaona kimetawanyika, lakini kinakuwa chakula ni kingi. Kwa hiyo unakuwa umeshapunguza ile kiwango cha nguruwe ambacho atakiwa ale. Kwa mfano kama ulikuwa umemwekea kila nguruwe kilo moja moja. Sasa nguruwe akishakuwa wanakitoa chakula hivi na mapua, kwa hiyo unakuta vyakula vingi vinamwagika. Kwa hiyo unaweza kumwagia kilo nyingi sana. Kwa hiyo unakuta ile idadi ambayo nguruwe anatakiwa kula unakuta kimemwagika kule chini. Kwa hiyo unakuta amekula chakula ambacho ni kidogo sana, kwa hiyo ukuaji wake utakuwa ni mdogo pia. Lakini pia kama una chombo kibaya unakuta nguruwe anaweza akawa wanakanyaga. Sasa kama na mabanda ni machafu, wakikanyaga mle ndani unakuta kile chakula kinajaa harufu ya kinyesi. Kwa hiyo inakuwa pia ni vibaya sana kwa nguruwe, ambapo utakuta kinatoa harufu, mwisho wa siku nguruwe hapati hamu ya kula. Hivyo basi nguruwe anakula chakula kidogo, na ndivyo pia inapelekea nguruwe yeye kupungua, kwa hata kuwa anaongezeka uzito. Kwa hiyo inaweza ni sababu moja hapo ya nguruwe wako kutokuongezeka uzito kwa haraka. Lakini ishu nyingine ni hali ya afya, magonjwa. Umeona? Sasa kwa nguruwe wale ambao ni wagonjwa, kama hutamtibia kwa haraka zaidi au hutakuwa unafanya matibabu kwa haraka, pia inaweza kapelekea kwa wao kuwa na shida ya kutokula, kwa sababu nguruwe akiwa ashakuwa anaumwa anaweza akaa anakosa hamu ya kula. Umeona? Sasa akishakosa hamu ya kula, maana atakula chakula kidogo, hiyo itaweza ikaathiri ukuaji wake. Kwa hiyo ukuaji wake utakuwa unaenda polepole. Lakini pia nguruwe unakuta anapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo pia akishakuwa anapata vidonda vya tumbo, pia nguruwe hatakuwa na uwezo wa kula. Kwa hiyo ina maana feed consumption inapungua. Kwa hiyo feed consumption ikipungua, ina maana feed conversion pia inapungua. Kwa hiyo pia hali ya afya inaweza kapelekea nguruwe wako kuwa na ukuaji wa polepole. Lakini pia upatikanaji wa chakula. Hapa tunaangalia nguruwe kulisha chakula ambacho sio sahihi. Kwa ukimlisha nguruwe chakula ambacho sio sahihi, ambacho hakiendani na rika lake, pia inaweza kapelekea changamoto ya yule nguruwe kuwa na ukuaji. Kwa ina maana nguruwe kama atakula chakula ambacho sio rika lake, pia inaweza ikamfanya yeye kukosa zile nutrient ambazo zinatakiwa azipate katika umri aliokuwa nao. Kwa mfano nguruwe wa miezi 3 alafu ukamlisha chakula cha nguruwe wa miezi 6, au nguruwe wa miezi 2 ukamlisha chakula cha nguruwe wa miezi 4, kwa huyo nguruwe hatakuwa na ukuaji mzuri ukilinganisha na wale wengine. Kwa hiyo unatakiwa mpe nguruwe chakula kilicho sahihi na pia ambacho kinaendana na rika lake. Lakini pia msongamano, umeona nguruwe akiwa anakula katika msongamano kwa kubanana, ina maana watakuwa wanapigana. Umeona? Sasa nguruwe akishafikia hatua ya kupigana, ina maana hata ulaji ule, hamu ya kula inafanyaje? Inapungua. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo. Lakini pia ubora wa chakula, umeona? Unapoenda kununua chakula hakikisha unanunua vyakula ambavyo ni bora. Usinunue pumba ambazo zimevunda. Kwenye pumba kuna kitu kinaitwa sumukuvu au kwenye mahindi. Sasa ile sumukuvu inaweza kapelekea nguruwe wako kuharisha. Umeona? Kwa hiyo nguruwe wako wataumwa mara kwa mara na hivyo kupelekea wao kutokuwa na ukuaji mzuri, kwa hiyo watapatwa magonjwa. Kwa hiyo ni muhimu kununua chakula ambacho ni bora. Hakikisha chakula unachokinunua ni sahihi na ni kizuri, kina ubora wa hali ya juu. Usiagize pumba kwa kupiga simu, nenda kaiangalie pumba wewe mwenyewe kama pumba ni nzuri au kama ni mahindi yakague, jihakikishie kwamba chakula chako ni kizuri. Umeona? Kwa hiyo hawa wanyama ni kama binadamu. Kwa hiyo kama binadamu utakuwa unampa chakula ambacho ni kibaya kibaya tu, ina maana ataumwa na mwisho wa siku hatakuwa na ukuaji mzuri. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia pia katika swala la chakula kilicho bora. Lakini kitu kingine ni mazingira. Mazingira pia ni muhimu sana katika kuhakikisha nguruwe wako anakuwa na ukuaji mzuri. Kwa mfano nguruwe anayeishi katika mazingira ya joto, banda ambalo linakuwa lina joto zaidi, huyo nguruwe atakuwa na ukuaji usiokuwa na mzuri, kwa sababu atapunguza ile hamu ya yeye kula chakula. Umeona? Kwa sababu nguruwe wanakula sana wakati kipindi cha baridi. Kwa hiyo ni vizuri kumlisha nguruwe wako wakati wa baridi, kwa sababu atakula chakula kingi sana ukilinganisha na nguruwe utakayemlisha kwenye kipindi cha joto. Kwa hiyo kipindi cha baridi au ile asubuhi sana, Mlishe nguruwe wako chakula kingi, na pia jioni, kwa sababu nguruwe atakuwa kuna joto kubwa, atapunguza feed consumption, kwa hiyo utamlisha chakula kidogo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaweza kuvizingatia, ni vya muhimu sana kama mfugaji kuvizingatia ili nguruwe wako awe kuwa na ukuaji mzuri.